Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Malongo TZA, na leo tunayo ripoti nyingine kutokea WAMI. Kama unakumbuka, miezi kama miwili iliyopita nilikuwa nakuripotia taarifa kutokea WAMI kuhusiana na ajali ambayo ilikuwa imehusisha lori lililoferi breki na kutumbukia ndani ya mto na kupoteza mtu mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa lori hilo, huku lori pia likiwa limeharibika na mwisho wa siku mpaka tunamaliza ripoti, injini ya lori ilikuwa imepotea na haikuonekana. Sasa leo tunayo taarifa nyingine ambayo imetokea katika daraja hilo hilo la WAMI. Matukio ni kama ilikuwa inataka kufanana na lile tukio lililopita, lakini wakati huu dereva amepambana na kuhakikisha anaokoa watu kibao ambao alikuwa amewapakiza kwenye basi. Sasa tukio liko hivi kwa kifupi. Basi la Extra Luxury Yutong likiwa linatokea Dar es Salaam kuelekea barabara ya Arusha, lilipofika kwenye maeneo ya daraja la mto WAMI, wakati dereva akiwa anakaribia, ghafla mbele yake kukawa na lori ambayo ilikuwa inatokea barabara ya Arusha likielekea Dar es Salaam. Na unafahamu kutokana na udogo ama wembamba wa daraja la WAMI inakuwa ni ngumu kwa magari mawili kupishana ndani ya wakati mmoja. Kwa hiyo kunakuwa na mawili, endapo utaona mwenzako anakuja, basi usubiri avuke kisha nawe uvuke, na ukisema yeye akiwa anakuja naye na wewe unakwenda, mkikutana katikati inakuwa ni shida kupishana na inaweza kusababisha madhara mengine. Sasa dereva wa hii basi ya Extra Luxury Yutong akiwa anatokea Dar es Salaam, alipofika karibu na daraja, wakati anakaribia kulifikia, mbele yake kukawa na lori, na alichokifanya yeye ni kucheza haraka iwezekanavyo ili kuweza kuepusha madhara ambayo angeweza kujitokeza. Aliamua kuisogeza gari pembeni kabla ya kulifikia daraja upande wa kushoto. Kwa wale ambao wanaifahamu WAMI, kuna eneo ambalo unaweza kufanya kama parking ya magari na kadhalika. Akaisogeza pembeni na akasababisha gari kuharibika kidogo, ingawa amefanikiwa kuepusha madhara kwa watu ama abiria ambao alikuwa amewapakia. Hakuna ambaye amefariki dunia na wote walifanikiwa kutoka wakiwa hai. Nimepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa kituo cha polisi WAMI, ndio eneo ambalo ni karibu kabisa na daraja hilo, na amezungumza kwa undani kuhusiana na tukio hili, huku akimpongeza sana dereva kwa kufanikiwa kuokoa maisha.
Ni basi ile la nani la Extra Luxury likiwa linatoka Dar linaenda Tanga.
Ndio.
Sasa likiwa linafika pale darajani, nadhani ni yake yeye hawahi kuingia darajani kabla ya lori ambalo lilikuwa linatokea njia ya nani Tanga linakuja huko nani Dar es Salaam. Sasa alipokaribia ikawa lori limeshaingia darajani.
Ndio.
Sasa ili kuepusha kugongana na lori ikabidi aende kushoto pale darajani kushoto, kama unatoka Dar kuna kama nani nafasi za kuna gema. Kondo akaenda akalipeleka gari pale akagonga kwenye ile gema. Kwa gari ndio lilikuwa limeharibika kwa mbele, lakini hakuna majeruhi wala kifo.
Dereva umepata nafasi ya kuzungumza naye kujua taharuki ilivyokuwa, panic ya watu wakati gari inashuka pale, na aliwezaje kuimudu kuipeleka pale pembeni? Kama ile
Yeye anasema kwa yeye alichokuwa kwa sababu issue ilikuwa ni kuwahi tu daraja, kwa sababu nani ishaingia lori asingeweza kuingia, ndio maana akaona kwa sababu huku kuna gema, ili asije akapeleka watu mtoni, ndio akapeleka gari kwenye gema kule.
breki hazikuwa na shida, ilikuwa iko sawa tu.
Hapana, hazikuwa na shida.
Na spidi yake ilikuwa.
Ajali ilikuwa ya kawaida, na baada ya pale abiria wakatafuta usafiri mwingine wakaendelea na safari.
Kwa hiyo gari bado imetolewa tayari na tukio.
Gari ishatolewa pale kwa sababu tuliomba ile crane ya jeshi ya nani RTS pale Changaiko waliivuta.
Ndio. Kwa hiyo ilitumbukia kidogo kwa chini kidogo.
Yani ilikuwa imegusa, maana imenasa kwenye ile gema, haijatumbukia chini, ilinasa. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuitoa pale kuipeleka sehemu ambayo sasa inaweza ikazunguka ikatembea.
Sana hakuna majeruhi, hakuna chochote kile.
Hakuna majeruhi, hakuna kifo.
Kwa hiyo kama mtaalamu wa barabarani ulivyoona ile, pengine anastahili pongezi kwa sababu ile labda ingekuwa mwingine angelazimisha kwenda kukutana pale katikati.
Pongeza na stahili kwa sababu mwingine angeona kwa sababu ni barabara, endelee na barabara bila. Ndio maana kwenye udereva tunasema kuna kitu kinaitwa defensive driving, kwamba unaendesha gari lakini unamsaidia na dereva mwenzio, kwamba unajua kafeli kishatangulia darajani, nimtetee vipi huyu ili tusije wote tukanani tukagongana. Kwa hiyo sana anastahili pongezi vile vile.